Nataka kila mtu ambaye Tanzania citizen aelewe na asikilize kwa makini. Our industry is very big, but our music is not big. Sio kama unanielewa nikisema hivyo. Yes. Yaani industry yetu Tanzania ni kubwa sana. Sisi wa Tanzania, wasanii wa Tanzania sio wakubwa kama unavyodhani outside of the Tanzania. For East Africa we good. Ukienda Kenya hapo mzee unasikiza ngoma za bongo mpaka mwenyewe unaona kabisa kama niko Manzese. Ukienda Uganda, Rwanda and all that. Lakini ukivuka ukienda West Africa, trust me bro, I don't want to lie to you, they don't play our songs kabisa. Nadhani hiyo sio mbaya kwa sababu hata Puerto Rico kuna America. Puerto Rico wana muziki wao ambao ndo wanaamini kwamba ndo muziki wao na wana mashabiki yao kabisa. Yani hawajali kwamba sio kuna American music industry, kuna mpaka Grammys za Puerto Rico, unajua eh? Grammys za Puerto Rico. It means kwamba yani wao wako cool, yani wanaamini na wanapush muziki wao kwa sababu industry yao ni kubwa, wanaamini muziki wao pia ni mkubwa. Lakini sisi Tanzania kwa bahati mbaya hatujafikia huko. Na itateki muda mwingi sana sisi kuwa wingi kama walivyo Puerto Rico, sababu Puerto Rico wako wengi sana duniani. Nakumbuka mwaka 2017 nilienda Miami, America. Nilikuwa niko Miami, America. Unapanda kwenye taxi, unamuongelesha dereva taxi Kiingereza kuelewi. Anaongea Kipuerto Rico. Alafu kipindi hicho ile Despacito ndio imetoka. Kaka, ilikuwa ni kama kichefuchefu. Despacito ile ndio imetoka kama kichefuchefu yani. Mpaka Justin Bieber akasema, ah, acha nipite na hiyo wakati ya remix. Si umeelewa? Kwa hiyo wala wamejitosheleza. Kwetu sisi of course tuna mataifa kama sita ambayo yanazungumza Kiswahili, lakini bado hayatoshi kwa sababu nchi zetu bado ni ndogo. Sitaki kuvunja moyo wa East Africa wenzangu, tuendelee kupambana kwa sababu everything is possible. Kila kitu kinawezekana. So tuendelee kupambana, tuendelee kupenda lugha yetu ya Kiswahili, lakini when it's possible, ukiona kama inawezekana for your talent and vision kufanya nyimbo ukichanganya na maneno hata mawili matatu hivi ya Kiingereza itasaidia hata DJs wa West Africa au sehemu nyingine kuplay nyimbo zetu. I've been to Nigeria for 2 weeks. Sijawahi kusikia, yani nimesikia anajikosha in the radio usiku. Unajua ile mida DJ anaitwa DJ Eli.
DJ Eli saa 9.
Saa 6 saa 7 unajua zile unasikia anajiko au ananipigia simu nipo club. Eh bwana, anajikosha anapiga kwenye radio. Kweli eh. Attitude inapigwa kwa sababu ni Awilo Longomba tena, kwa sababu Awilo Longomba anakuambia mimi nimefanya show zaidi ya 100 Nigeria. Kweli ngoma ina Awilo Longomba ndani, kwa hiyo inapigwa ndo hivyo. Mimi sio mnafiki, nakwambia ukweli. Na mara moja kwa tupo kwenye gari na Country Boy, nilikuwa na videographer wangu Jabu, tulisikia nyimbo ya kuna jamaa anaitwa Olakile, ameimba yule Let Me Hope Mama Mezerati. Kuna ngoma nyingine ametoa, amemshirikisha msanii wa WCB anaitwa Zuchu. Tukaisikia tena ni verse moja. Yaani ilivyoisha verse ya Olakile ile wakachanganya. Ukijiuliza kwa nini? Sio kwamba dada yetu hajaimba vizuri, lakini they don't understand what you're singing about. Yaani kama unaimba muligenda mukashemba mugajinga nanga, yani it's a music and music is universal language, but they don't really understand what you're talking about. Sasa watu washalewa wako club, they want hear the yani wanataka kusikia lyrics, what you talking about. Kwa of course tuendelee kuempower muziki wetu wa East Africa, tuendelee kutengeneza matawi makubwa, kwa sababu the more you are big kwenye nchi yako au kwenye area yako, other people they will follow you na uta collaborate na wewe and all that, na utapata mafanikio. Lakini I think ili kuadd na kuipa value tasnia yetu ya East Africa, especially Tanzania, we have to mix. We've been promoting our music, our language for so long. Tumepromote lugha yetu kwa muda mwingi sasa. Tumeanza kuimba Kiswahili. Mimi nazaliwa nakuta tunaimba Bongo Flava Kiswahili, kaka zangu kina Nature, kina MB Dogg. But I think it's time now to promote our music. How do you promote your music? Through language. Wewe ukiimba Kiingereza leo kwenye nyimbo yako haikufanyi uonekane ni Mwingereza, utaonekana ni Mtanzania tu. Lakini umeamua tu kuimba universal language, lugha ambayo kila mtu, global language, kwamba kila mtu atafanya nini? Ataelewa. Lakini pia Watanzania wa Mama Samia sio Watanzania wa zamani. Watanzania wa Mama Samia sasa hivi ukimleta mtoto, ukitaka kuchukua mfano, mlete mtoto wa miaka 7, ukikaa naye hivi, atakuuliza swali la kwanza Kiswahili, la pili Kiingereza, la tatu Kiingereza. Kama hujasoma unaumbuka. Kama nadanganya sawa. Ila I'm telling you the truth. Kwa hawa hapa after 5 years wanaenda kuwa fan wa mziki. Wanamsikiza Drake, wanamsikiza Chris Brown kwa sababu wanamuelewa, wanamsikiza Davido, wanamsikiza Burna Boy wanamuelewa.
Wewe ukiwa unaimba Kiswahili tupu wanakuona kama zilipendwa wewe naye bana mkongwe kang'ang'ania miaka nenda rudi. Ukiwachanganyia kidogo na kabisa, yes, I understand the guy. Lakini pia hata mama pia anamuelewa na yeye Kiswahili. So I think it's time now. Sio sisi maamuzi yetu, in God's plan. Nadhani ni muda ambao unatakiwa muziki wetu uende viral zaidi. So we have to change.